Hiyo swala la kununua tuzo hamna, kwa sababu hata wanaopata tuzo tunawaona uwezo wa kununua tuzo hawana.
Okay, kwenye muziki hilo limetokea na tumeshuhudia mmoja wa wasanii wakubwa, naweza nikamtaja hapa Harmonize, amezungumza kwamba kuna mchezo wa kununua tuzo.
Yeah.
Kwa uzoefu wako wewe, hili jambo umewahi kulisikia au ndo kwa mara ya kwanza unalisikia sasa hivi?
Huu usemi upo kwa Watanzania tu. Tuzo huwezi kununua kwa sababu kwanza tuzo zina muonekano, kwa maana kwamba malalamiko kuhusu watu kuchukua tuzo hata Hollywood hata wapi au hata hizi nani tuzo kubwa za music duniani, uweze watu wanalalamika, wanasema yani nashangaa mimi muziki wangu umefanya vizuri afu sikuchukua tuzo. Malalamiko yanakuwepo, lakini nazungumzia ule mchakato namna mpaka kumpata mtu akapata hiyo tuzo. Kama amesema Harmonize hiyo kitu labda angepata, angebishia Harmonize angepata tuzo angesema hapana, hicho kitu hakipo. Mara nyingi sisi tunaokosa tuzo huwa tunasema kutokana na kuwa tumekosa tuzo, unaanza kulalamika baada ya kukosa tuzo. Mimi nataka ndani ya mchakato tuanze kulalamika kabla hizo tuzo hazijawafikia watu. Ukilalamika baada ya mtu kuchukua tuzo, ina maana wewe unajiogopa, haujiamini. Lalamika mchakato unavyoanza, kama huu mchakato unakuelekea utakuwa sio mzuri. Jamani, tukifanya hivi tukifanya hivi huko mbele tutaleta malalamiko. Kabla usingoje mtu kachukua tuzo alafu ndo kaanza kusema Dude ndo kachukua tuzo, hii hapa kanunua huyu tuzo huyu. Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Hamna ununuaji wa tuzo. Mahusiano na Jacqueline Wolper, kwa hiyo urafiki, ukaribu umeongezeka zaidi kwa sababu kashakuwa shemeji yetu. Yeah.
Kuna watu wanazungumzia sana kuhusiana na mahusiano yao, wanasema kwamba Jackie ana date na mtu ambaye si level yake, yani kuhusiana na swala la umri. Unazungumza vipi kama kaka? Comment yako ni ipi?
Mapenzi hayana umri. Kwanza hilo huwa linanishangaza na nalisikia na naliona sana. Hata ninapopitia comments katika mitandao hii ya kijamii, nashangaa watu wanaposema kwamba fulani ana date na mtu ambaye umri sio wake. Mapenzi hayana hivyo. Yule sio mwanafunzi au kusema, manake ingekuwa kama kuna mwanafunzi labda under 18 kusema kwamba kwa nini ya mtu anafanya hivyo na mwanafunzi na nini. Ni mtu mkubwa ambaye anaweza pia, kama tulivyoona dada yetu alikuwa akamletea mtoto. Ukomavu wa Lichi, shughuli yake ilikuwa sio ndogo. Kwa hiyo mpaka tumepata mtoto, kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza tutamng'ang'ania sana Lichi. Shemeji yetu huyu hatutomwachia kwa sababu tunataka tuongeze watoto watatu wanne kutokea pale. Kwa hiyo umri si tatizo, narudia kusema tena, umri sio tatizo. Wolper pia sio mtu mkubwa kama vile watu wanavyofikiria. Wanaendana tu, sema tu kwa sababu mwanaume mara nyingi akiwa sawa na mwanamke watu wanasema mdogo. Tumezoea sisi kuwa lazima umri wa mwanaume uwe mkubwa anapokuwa na mwanamke, lakini sio kweli. Ndio maana hapa nilisema hata mara kwanza kwamba hata sisi Waislamu, mimi ni Muislamu Mtume na Bi Khadija alikuwa kamzidi Mtume miaka 15 karibuni. So ni vitu vya kawaida vya dahali, mitume, manabii na watu wengine wengi wakubwa wamepita, wamewahi kuwa na mahusiano na watu ambao wako nao sawa kiumri.
Kwa kusema hivyo ina maana kwamba unasema ni sunna Wolper kudate na Rich Mitindo.
Ya wakioana inakuwa ni kawaida, tukipata ndoa ile heri inakuwa safi kabisa, sio shida. Mbona sisi wanaume tukiwa tuna mahusiano na mabinti ambao sio umri, wengine wanakuwa sawa na watoto wetu, watu wanaona kawaida. Mahusiano ni mahusiano tu, mahusiano hayana mipaka.
Sawa sawa.
Ya, mradi mwelewane, kitu chenu kiwe kimoja, mipango yenu ya maisha iwe ni moja. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida na watu wajue ni vitu vya kawaida, sio vitu vya ajabu bwana.
Sawa, turudi katika kazi yako ambayo sasa hivi tunakufahamu wewe kutokana na masuala ya Bongo Movie. Bodi ya filamu juzi ilitangaza kuna tuzo ambazo zinaitwa Tanzania Festival Awards. Unazizungumzia vipi tuzo hizi?
Sawa, nimezisikia na nimezifuatilia na nimeziona. Ndio maana mimi nasema silalamiki kwa maana kwamba ni tuzo ambazo zinakuja zitaleta heshima, zitainua kiwanda chetu cha sanaa. Lakini kuna dosari dosari kidogo, sisemi wamekosea, ila nimeona wasanii wengi nguli wakubwa hawakushiriki katika hizo tuzo. Tuzo zina watu wanafikia karibuni labda 40 washiriki wale nomini, lakini wasanii wakubwa ambao tunawafahamu wako wanne mama watatu. Nimeona jina la Jackie, eti nani Irene Uwoya, nimeona JB, nimeona Rose Ndauka na Gabo Zigamba.
Gabo.
Kwa hiyo na wakongwe wako wengi, hii tasnia imetoka mbali, watu wengi wameshiriki katika kuikuza hii tasnia mpaka hapa leo ilipo, mpaka leo zinaandaliwa tuzo.
Kwa hiyo wengi walikuwa wanahitaji heshima, kwa maana ya kwamba mimi nilipenda ningeona mchanganyiko wa wasanii wengi, nilitamani muone Mzee Chilo, nitamani muone Muhogo Mchungu, upande wa comedy ni muone Kingwendu Bambo, Labasenga, wasanii wengine wapo kina Mona Lisa, wapo wasanii wengi na Bimwenda. Yani nikitaja hapa wasanii nitataja mamia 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 ya watu.
Sasa.
Kwa hiyo wapo wakongwe ambao sijawaona katika hizo.
Lakini hizi tuzo tumeona zinatolewa kulingana na ubora wa filamu ambazo zimefanywa kwa kipindi hiki. Unaposema kwamba huwaoni hao wakongwe, unamaanisha kwamba unataka kiwepo kipengele kwa ajili ya wakongwe peke yao, au unataka tupime ubora kwa kuzingatia ukongwe wa mtu na sio ubora wa kazi ambayo amefanya?
Niliowataja wote wanaonekana katika series bars nyingi ambazo pia zimekuwa nominee hizo series kama Jua Kali, sijui Haikufuma na nini, zingine nimezisahau.
Nyara.
Wameshiriki wasanii hao wakongwe, wengine na wataja wapo. Sisemei kama labda nataka wao kwa sababu wameanza zamani basi waitwe au lakini kungekuwa kuna mchakato wa wao pia kushirikishwa, kwa maana ya kwamba sio lazima wakapate tuzo, lakini hata Watanzania wanapoangalia wakaona fulani fulani yupo, wakikosa tuzo sasa, kakosa tuzo Muhogo Mchungu, kakosa tuzo Dude, kakosa tuzo sijui nani, ilikuwa inaleta raha kidogo. Sisemei, narudia tena, sisemei kama ni makosa yaliyofanyika, lakini ushauri wangu mimi kama Mkongo pia, maanake mimi pia Mkongo jamani.
Kabisa.
Kwa hiyo ilitakiwa Wakongwe washirikishwe. Tumeona vitu vingi ili viende vizuri vinashirikisha watu waliokuza ile tasnia, iwe muziki, iwe sanaa ya uigizaji, iwe michezo mbalimbali. Hata mpira wa miguu tunaona Wakongwe wanashirikishwa katika mambo mengi, mabondia, wanariadha. Tumeona hizo sekta za sanaa pia zimekuwa zikishirikisha baadhi ya Wakongwe, kwa maana kwamba watu wengi wengine walikuwa watoto, wamekuwa wakubwa, wamewahi kuwafuatilia kina Muhogo Mchungu, kina nani kama tunavyosema, kina Dude. Kwa hiyo nimeona kidogo mchakato haukwenda vizuri, lazima niseme kweli.
Sawa sawa. Umezungumza masuala ya dosari na kuna baadhi ya watu wanasema nyinyi wakongwe mmeweza kuzisusia zile tuzo. Ni kwa nini mmeweza kuzisusia au kutokana na dosari ambazo labda mmeweza kuziona katika tuzo hizo?
Mimi narudia kusema kwamba zinapoandaliwa tuzo, tuzo zinahusu kwanza tuzo ni heshima. Tuzo, ukipata tuzo unapata thamani, hata kiwango chako cha kazi kinaweza kikaongezeka, kwa maana kwamba utaona nimepata tuzo niongeze juhudi. Tuzo zinaleta changamoto ya kuweza kufanya kazi, challenge fulani. Kwa hiyo haiwezekani hawa wote niliowataja hapa majina wakongwe hao wakawa wamesusia hizi tuzo, na kama kweli wamesusia basi zina dosari kubwa. Kama kweli hawakuweza kujitokeza basi zina dosari kubwa, wameona kuna mapungufu fulani, na wasimamizi hasa wa tuzo hizi hawakutaka kuwaelewa kwa nini hawa watu fulani wamefanya hivi, wakaamua hizi tuzo ziende, watakayesusa kazi kwake. Kwa hiyo sisemi kwamba hazitofanikiwa, ila zitakuwa zina unyonge fulani, hata uhudhuriaji wake unaweza usiwe mzuri, kwa sababu watu wanawapenda watu ambao wamefanya hii tasnia ikasimama kuwa hapa. Tunasema jamani, mtu kashiriki movie moja, kuna watu wameshiriki movie 50. Inawezekana ukashiriki movie moja na kweli ukafanya vizuri. Tumeona hata wasanii wakubwa kama ambao wako Hollywood wamewahi kufanya hivyo wakapata tuzo, lakini pia kuna mchakato ambao unaendana, yani ni namna ya kufanya mpaka watu waridhike, waheshimu hiyo tuzo, wakubali.
Okay, kumekuwa na ile hapa ambalo linazungumziwa pia kwamba kuna watu wananunua tuzo. Je, hii ina ukweli kiasi gani? Na inaweza kuwa ni sababu ya Dude kususia hizi tuzo kwamba kuona kwamba kuna watu wananunua tuzo hawapewi hiyo tuzo kwa kustahili.
Hiyo swala la kununua tuzo hamna, kwa sababu hata wanaopata tuzo tunawaona uwezo wa kununua tuzo hawana.
Okay, kwenye muziki hilo limetokea na tumeshuhudia mmoja wa wasanii wakubwa, naweza nikamtaja hapa Harmonize, amezungumza kwamba kuna mchezo wa kununua tuzo.
Yeah.
Kwa uzoefu wako wewe, hili jambo umewahi kulisikia au ndo kwa mara ya kwanza unalisikia sasa hivi?
Huu usemi upo kwa Watanzania tu. Tuzo huwezi kununua kwa sababu kwanza tuzo zina muonekano, kwa maana kwamba malalamiko kuhusu watu kuchukua tuzo hata Hollywood hata wapi au hata hizi nani tuzo kubwa za music duniani, uweze watu wanalalamika, wanasema yani nashangaa mimi muziki wangu umefanya vizuri afu sikuchukua tuzo. Malalamiko yanakuwepo, lakini nazungumzia ule mchakato namna mpaka kumpata mtu akapata hiyo tuzo. Kama amesema Harmonize hiyo kitu labda angepata, angebishia Harmonize angepata tuzo angesema hapana, hicho kitu hakipo.
Mara nyingi sisi tunaokosa tuzo huwa tunasema kutokana na kuwa tumekosa tuzo, unaanza kulalamika baada ya kukosa tuzo. Mimi nataka ndani ya mchakato tuanze kulalamika kabla hizo tuzo hazijawafikia watu. Ukilalamika baada ya mtu kuchukua tuzo, ina maana wewe unajiogopa, haujiamini. Lalamika mchakato unavyoanza, kama huu mchakato unakuelekea utakuwa sio mzuri. Jamani, tukifanya hivi tukifanya hivi huko mbele tutaleta malalamiko. Kabla usingoje mtu kachukua tuzo alafu ndo kaanza kusema Dude ndo kachukua tuzo, hii hapa kanunua huyu tuzo huyo. Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Hamna ununuaji wa tuzo.
Sasa nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Watu wasema jamani, mtu kashiriki movie moja, kuna watu wameshiriki movie 50. Inawezekana ukashiriki movie moja na kweli ukafanya vizuri. Tumeona hata wasanii wakubwa kama ambao wako Hollywood wamewahi kufanya hivyo wakapata tuzo, lakini pia kuna mchakato ambao unaendana. Yani ni namna ya kufanya mpaka watu waridhike, waheshimu hiyo tuzo, wakubali.
Okay, kumekuwa na ile hapa ambalo linazungumziwa pia kwamba kuna watu wananunua tuzo. Je, hii ina ukweli kiasi gani? Na inaweza kuwa ni sababu ya Dude kususia hizi tuzo kwamba kuona kwamba kuna watu wananunua tuzo hawapewi hiyo tuzo kwa kustahili.
Hiyo swala la kununua tuzo hamna, kwa sababu hata wanaopata tuzo tunawaona uwezo wa kununua tuzo hawana.
Okay, kwa muziki hilo limetokea na tumeshuhudia mmoja wa wasanii wakubwa, sasa nikamtaja hapa Harmonize, amezungumza kwamba kuna mchezo wa kununua tuzo. Kwa uzoefu wako wewe, hili jambo umewahi kulisikia au ndo kwa mara ya kwanza unalisikia sasa hivi?
Huu usemi upo kwa Watanzania tu. Tuzo huwezi kununua kwa sababu kwanza tuzo zina muonekano, kwa maana kwamba malalamiko kuhusu watu kuchukua tuzo hata Hollywood hata wapi au hata hizi nani tuzo kubwa za music duniani, uwezo watu wanalalamika, wanasema yani nashangaa mimi muziki wangu umefanya vizuri afu sikuchukua tuzo. Malalamiko yanakuwepo, lakini nazungumzia ule mchakato namna mpaka kumpata mtu akapata hiyo tuzo. Kama amesema Harmonize hiyo kitu labda angepata, angebishia Harmonize angepata tuzo angesema hapana, hicho kitu hakipo. Mara nyingi sisi tunaokosa tuzo huwa tunasema kutokana na kuwa tumekosa tuzo, unaanza kulalamika baada ya kukosa tuzo. Mimi nataka ndani ya mchakato tuanze kulalamika kabla hizo tuzo hazijawafikia watu. Ukilalamika baada ya mtu kuchukua tuzo, ina maana wewe unajiogopa, haujiamini. Lalamika mchakato unavyoanza, kama huu mchakato unakuelekea utakuwa sio mzuri. Jamani, tukifanya hivi tukifanya hivi huko mbele tutaleta malalamiko. Kabla usingoje mtu kachukua tuzo alafu ndo kaanza kusema Dude ndo kachukua tuzo, hii hapa kanunua huyu tuzo huyo. Hiyo inakuwa ngumu kidogo. Hamna ununuaji wa tuzo.
Sasa nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike